Wakazi wa kisiwa cha Bezi kilichopo wilaya Ilemela mkoani Mwanza wameelezea hofu yao kubwa ya kupata magonjwa ya mlipuko pamoja na kichocho kutokana na kukosa maji safi na salama, ambapo inawalazimu kutumia maji ya ziwani ambayo si salama kwa afya zao. Kisiwa cha Bezi kilichopo wilaya Ilemela mkoa wa Mwanza kina zaidi ya wakazi 8,000 ambao shughuli zao kuu kwa wakazi wa kisiwa hicho ni uvuvi ndani ya ziwa Victoria. Wakieleza kwenye mahojiano, wamedai changamoto yao kubwa kwa wakazi hao ni upatikanaji wa maji safi na salama, ambapo huwalazimu kutumia maji ya ziwa Victoria ambayo si salama kwa afya zao, huku wengi wao wakiagiza kutoka ng'ambo ambayo huja kwa njia ya kivuko.
Ninaitwa Ramadhani Haruna. Ujio wa MWAUWASA kwa siku ya leo wamekuja kwa ajili ya uanzishwaji wa mradi wa maji safi na salama katika kisiwa chetu. Tunatarajia endapo mradi huu utakamilika, watu wa Bezi kwanza watakuwa salama, lakini mama zetu watapumzishwa kwa sababu walikuwa wanapata kazi ngumu sana kufata maji umbali mrefu, lakini pia njia zetu kama unavyoziona kwenye kisiwa cha Bezi ni za mawe mawe, kwa hiyo walikuwa wanahangaika sana. Baada ya hapa tunatarajia kutakuwa na hali nzuri kwa kiafya. Ukichukulia Bezi kuna watoto wetu wengi sana walikuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa kichocho. Ukienda kwenye kituo cha afya Sangabuye pale utazikuta taarifa hizo kwamba kila tatizo linapotokea kwa mtoto wa shule ya msingi Bezi akipelekwa pale walikuwa wanakutwa na ugonjwa wa kichocho. Kwa hiyo tunatarajia watoto wetu kwanza watakuwa na afya njema, lakini jamii nzima ya Bezi itakuwa na afya njema, kwa sababu unapokunywa maji ambayo sio safi na salama yanakusababishia magonjwa ya kuhara damu, kipindupindu na mambo mengine. Kama unakumbuka mwezi uliopita tumekutwa na ugonjwa wa kipindupindu. Hiyo yote ni kwa sababu tulitumia maji machafu ambayo hayakuwa salama.
Kwa majina ninaitwa Ana Jela Masanga, mkazi wa eneo la Kisiwani Bezi. Sisi watu wa Bezi tulikuwa na changamoto kwenye upande wa maji. Wakati wa kuchota maji, wakati mwingine tulikuwa tunapata fangasi kwenye miguu kwa sababu ya kuyakanyaga kanyaga yale maji mara kwa mara. Ninafurahi sana kuwapata hao wenye mradi wa maji kutuletea hapa Kisiwani Bezi. Tutapata fursa ya kuchota maji na tukapata fursa ya kuweza kupona hata fangasi ambazo tulikuwa tayari tunazipata kwenye miguu. Na pia sio fangasi tu, na wakati mwingine tulikuwa tunapata ugonjwa wa kuhara kwa sababu ya kutumia yale maji ambayo maji sio salama. Na leo hii tunaletewa huu mradi ambapo kwamba tutapata maji salama ambayo yatatiwa dawa, yatakuwa maji salama na pia hatutayakanyaga kanyaga tena kama jinsi tulivyokuwa tukiyakanyaga tunapata vichocho, hatutapata tena maradhi yale ya vichocho na pia hatutapata tena maradhi ya kuhara. Hapa juzi karibu hapa tulikuwa tumepata ugonjwa wa kuhara kwa sababu ya maji ambayo tulikuwa tukiyatumia. Wakati mwingine feri ikichelewa inatubidi tutumie yale maji, na wakati mwingine pesa inatukosa, inabidi tutumie yale maji ya ziwa, kwa sababu maji tunayoletewa kutoka Kayenze dumu moja tunauziwa shilingi 1000, kiasi kwamba wakati mwingine mwananchi wa Bezi inatukosa ile shilingi 1000, tunaamua kutumia maji ya ziwa ambayo sio salama.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kayenze Isa Mwalukilwa amesema matumizi ya maji ambayo si safi na salama kwa wananchi hao yamekuwa yakisababisha magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na mengine.
Changamoto hii ina asili ya asilimia kubwa wananchi hao, maana wanayapata maji lita 20 kwa shilingi 1000, tofauti ya kupata maji hayo lita 20 kwa shilingi 50,000 au shilingi 100. Kwa hiyo hii changamoto ina asili ya asilimia kubwa. Kwanza muda wa kuyapata yale maji mpaka yatoke Kayenze kwenye feri. Kwa hiyo kama bahati mbaya feri ikichelewa, inakuwa na watu kupata yale maji salama na safi inakuwa ni kazi. Inabidi watumie maji ya ziwa ambayo si salama sana. Wanapotumia maji ambayo si salama wanapata magonjwa, maambukizi. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Tunashukuru ujio wa MWAUWASA kwa ajili ya kutuletea maji hapa kwenye kisiwa cha Bezi. Itarahisisha watu kupata maji kwa bei nafuu, lakini kwa muda wote watapata maji hayo.